Diamond Platnumz tunajua kabisa kwamba ndoto yake ilikuwa ni kumiliki gari aina ya Rolls Royce, lakini kwa this time na baada ya kutimiza ndoto ya kumiliki gari aina ya Rolls Royce, kwa sasa yupo kwenye upande wa Bugatti. Jamani, sio masihara, sio mchezo. Kitendo cha kuwa na lengo lingine la kumiliki gari ambayo ina thamani na ina brandi kubwa sana, kitendo cha Diamond kushusha Bugatti hapa nchini Tanzania, jamani, I say katika mitandao ya kijamii, lakini pia hata in a global way, yani inazidi kumfanya Diamond aonekane kuwa ni msanii ambaye ana gharama na ana heshima kubwa sana. Kitendo cha Diamond kufanikisha ndoto ya kumiliki ndege yake binafsi, kumiliki pia Bugatti, lakini pia kumiliki pia vitu vya thamani ambavyo vinaweza vikamtengenezea legacy kubwa, mfano kuwa na nyumba kali zenye thamani na hata kuwa na mahoteli. Diamond Platnumz inazidi kumfanya brand yake endelee kuwa kubwa. Kama unavyofahamu kwamba Forbes kama kawaida yao ni lazima wafuatilie pia vile vitu vya thamani ambavyo msanii anavimiliki, ili mradi pia kuongeza ile net worth ya kwake na kuonekana pia katika mapeji mbalimbali, lakini pia na takwimu mbalimbali za duniani za kwamba Diamond Platnumz anazidi kupanda kiwango na maisha yake yanazidi kuwa ni ya thamani na ya gari zaidi hapa barani Afrika. Hivyo tutegemee kuona ndoto ya Diamond baada ya kumiliki Rolls Royce, kwa this time pia tuko na Bugatti. Yani achana na Rolls Royce Cullinan ambayo ina thamani ya bilioni 2.4, kwa sasa tuko na new Bugatti.